Orodha ya wasanii chipukizi waliokomoa 2018. Tashi Da Prince amekomoa. Yaani Tashi hata alipoona kwamba radio labda haijampa nafasi sana, alikuwa anakimbizana na mitandao ya kijamii. Hakutaka vurugu na mtu, hakutaka kuminyana. Ndio msanii wa kwanza, sio tu chipukizi, hata kawaida kubani CD alafu akawa anazunguka kwenye maskani anawapa hizo CD. Sio kuzunguka tu, anawaambia watu kwenye comments zake, wanayeomba anampelekea popote alipo CD ya nyimbo hii moja, sio album. Amekuwa akisambaza hivyo. Upcoming artist ambao umetisha, Tash Da Prince. Ndugu yangu Muslin, ile binadamu ilikuwa sio ngoma ya kawaida au matatizo. Muslin alitoka kwenye talent iliyokuwa inafanya na Action nani studio pale Action Music. Umeona bwana, majaji walifanya kazi kweli, yani wewe walikutambua kweli una kipaji Muslin, asikudanganyi mtu. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao nawategemea kufanya poa sana 2019. Utawasumbua tu wakiwa wanataka hawataki. Muslin utawasumbua. Amefanya poa. Gidon ni upcoming artist ambaye ana matumaini makubwa. Upcoming artist kama waliofanya nani Yatambe kwa Mandevu Records pale. Wamefanya Yatambe wale washikaji Tiki pamoja na Chill. Unaona flavor walizokuwa nazo kwenye uimbaji wao, unajua kwamba hawa ni watu gani. Unaona hizo flavor za uimbaji wao, unajua hawa ni watu gani, na unajua nini kitakuja ku happen baadaye. Miongoni mwa upcoming artist ambao wamefanya poa, Morey, tuwezi kuacha kukutaja brother, ulikuja na mduara fulani hivi matata ile mbaya, lakini kama unataka kuulegezea, na kadri unavyotaka kuulegezea Morey ndo kadri unavyotaka kunani, lakini wewe ni upcoming artist ambaye umekuja kuintroduce kitu chengine, umekuja kuintroduce muziki, umekuja kuonyesha kwamba una njaa na una kitu unataka ufanye. Upcoming artist hapa tutachanganya mpaka marapper kutoka Stone Town Records pale alikuwepo Shami Boy, was good when you rapper, matata ile mbaya. Sisi siwezi kuweka kwenye upcoming artist kwa kitambo, jamaa amefanya poa. Kwa hiyo hao ni upcoming artist, miongoni mwa upcoming artist ambao mimi nikiwatizama naona watafanya poa ile mbaya. Nyinyi upcoming artist ambao mmefanya poa ile mbaya 2018, na nina matarajio makubwa na nyinyi kwa mwaka 2019. Mtawasumbua watu na mtasumbua vichwa vya watu. Na kuna mambugira ambao wao wanalewa jina, sifa la jina, au mambugira au mnakuja kuondoa kwenye nafasi zao. Na waona kabisa yani mnavyokaribia kuja kuwapoteza, na waona atakavyosikitisha yani wakati nyinyi mnaendelea kupanda. Kaza sana, kazeni kwa sababu mmefanya mambo makubwa. Kazeni kwa sababu mmefanya mambo makubwa, wala sio vitu vya kulegelea. Na Mwenenu Media ina respect uwepo wenu. Super Base ambao nilikuwa nafanya programs zenye fame na respect Mwenenu bin Nasib na respect uwepo wenu, na enjoy nasikiza muziki wenu mpaka nasema man, huyu hawa ni upcoming kweli. Alafu unakuta kweli ni upcoming ambao wamenuia yani kuja kuwapangusa wale mambugira wale. Alafu game haifanyiki mazoea. Yo.